Asante sana Maalim Sabri. Kwa wale ambao wanatusikiliza hapa, mimi ni Mswahili fulani kutoka all the way Washington DC, Maryland and Virginia. Tuko na Maalim Sabri, yeye ni mwanaharakati, naweza kusema maalim vile vile, yani sifa zote ziko kwake yeye yani,
Asante.
kwa sababu ni mtu ambaye anahitajika sana kujulikana kwenye jumuiya zetu pamoja na society ambayo sasa hivi tuko nayo. Maalim Sabri, wewe ni hifidhi Qurani bwana, na watu wote wanakujua na umeanzia nafikiri Zanzibar pale, labda maendeleo yako ambayo kwa sasa hivi uko Uingereza na nini, na maendeleo yako kifupi, nini maendeleo yako ambayo kwenye hifdhi Qurani katika mambo ya dini yani?
Naam. Naam. Very good, very good question. Sasa sisi hapa tuko na chuo, mimi nafundisha vile vile online, na kazi kubwa ambayo mimi ninayo hivi sasa, na watu wengi ambao walikuja kuniambia, bwana, unajua kuhifadhi Qurani ni jukumu, na jukumu linakuja kwamba utakapohifadhi halafu ukaisahau, na kuna hadithi kali kali zimekuja kuzungumzia maafa yatakayomkuta mtu ambaye amehifadhi Qurani kisha akaisahau. Kwa hivyo sisi tuna kazi mara mbili. Kwanza tuna kazi ya kuhifadhi, halafu kuifahamu, halafu kuitekeleza, halafu kutoisahau. Umeziona hizo zimeambatana.
Ndio.
Halafu tuna kazi nyingine ya kuifunza ile Qur'an. Kwa hivyo na mimi nafunza hapa vile vile, nihakikishe kwamba naandaa generation, naandaa umma au kizazi, the second generation ambayo tuko hapa. Mimi nataka watu wawe na degree za finance, degree za doctor, degree wawe cardiologist, wawe neurologist, lakini vile vile wawe na degree ya Qur'ani, kwa maana kwamba wahifadhi Qur'ani. Tuwe tuna Muslim doctors, tuwe tuna watu ambao wanapokwenda katika higher education.
Ndio. Ndio.
Unajua Bwana Abu, kama unafahamu, unapo katika nchi hizi ukiingia katika higher education, yani elimu ya juu, kuna watu maalumu hao wanatumwa kazi yao kuja kukupiga vita wewe, kuja kuconvince kwamba hakuna Mungu au dini hizi hazi make sense, ushanifahamu?
Oh yeah. Oh yeah.
Masuala ya science ina take over, kwamba mambo yote haya ni scientific, ushanifahamu? Mambo ya kuamini kwamba kuna malaika anaitwa Mikail, kazi yake kuteremsha mvua, wanakuconvince kwamba no, mvua si swala la malaika, mvua ni masuala ya kisayansi tu haya, masuala ya vegetation, mvuke unakwenda juu unafanya condensation, alafu mvua inateremka, hamna masuala ya Mungu wala malaika, unaona?
I know, ni mambo ya kawaida tu yani, season. Season. Yeah.
Kwa hivyo sisi tuna kazi kubwa sana ya kupandikiza hizo mbegu za kuzisave, kukisave hicho kizazi kijacho katika masuala ya dini. Kwa hivyo alhamdulillah, na mimi nafundisha na jaribu vile na classes vile vile na za kuhakikisha kwamba haya masuala yanabaki katika mioyo ya wanafunzi wetu walioko hapa.
Sasa sawa sawa, ni turudi tena nyuma kidogo, wakati pale unahifadhi Qurani, labda kwa mtoto ambaye kijana au mababa, mtoto ambaye anakusikiliza sasa hivi, mwanawe ana hamu sana ya kuwa hifadhi Qurani kama ulivyo wewe na watoto wengine, labda nini wafanye upande wa wazee?
Naam. Naam.
Alafu swali lingine nakuja kwa upande wa watoto, nini wajikite zaidi ili wawe kama wewe ambao walivyokuwa au zaidi ya wewe walivyokuwa, ili kupata ile hamu ya kuweza kuhifadhi ile Qurani ambao kama wewe sasa hivi umehifadhi.
Thank you very much. Mi nafikiri kwa wazazi wanatakiwa ile supervision, maanake ule usimamizi, kwa sababu sisi unajua hatuna muda. Na mimi nimegundua hicho katika kipindi cha lockdown. Hichi kipindi cha lockdown nimepata wasaa mzuri sana kukaa nyumbani na vijana wangu, na alhamdulillah, namshukuru Mungu kwamba nimeona big improvement. Kwa hivyo hii imenifunza kwamba kumbe unapokuwa na time na muda na wanao hawa tukiwa nao, these children are very intelligent. Watoto wetu hawa bana ni genius. Hawa watoto wetu tusiwa underestimate. Usije ukasema huyu mtoto wangu kazaliwa Jersey, kazaliwa Los Angeles, kweli anaweza kuhifadhi Qur'an, anaweza kasoma hivi akawa scientist, huyu anaweza kavumbua.
I know. I know. I know.
Kwa sababu labda huko tunakotoka hatukufunzwa kwamba wewe unaweza ukawa kama Karl Marx, wewe unaweza ukawa kama Martin Luther King, wewe unaweza ukawa kama Malcolm X.
I know. Ndio.
Hatukuamini.
Lakini tunafunzwa uwe kama Maradona au kama nani Dolphin au uwe,
Unaona, on the other katika field au nyanja nyingine tunaambiwa hivyo, lakini katika kwa hivyo mimi nasema wazee kwanza wape moyo vijana kwamba wanaweza, halafu wa supervise.
tunaambiwa katika michezo. Encourage.
Na kwa watoto niwaambie kwamba wachukue fursa ya technology. Unajua now IT, the technology is moving very fast.
I know.
Unaona bwana, tuliposoma kipindi cha sisi tulihifadhi Qur'ani tulikuwa huwezi kuamini, msikiti mzima, chuo kizima kuna radio cassette moja. Tunamsikiza Sheikh Ali ibn Abdurrahman Al-Hudhaifi. Sheikh moja, hiyo album ya cassette ya msahafu ni moja ambayo ni lazima tumepewa zawadi, kuna mtu kaenda Maka.
Allah,
Look at that technology.
Kipindi.
Radio cassette ile audio cassette ikiharibika, meaning watoto 100, watoto 80 wote washaathirika. Nowadays you have everything at your door.
Sasa hivi kuna YouTube, kuna mambo ya Instagram, kuna everything. Kuna sasa hivi kuna program, kuna apps. Mtoto wako anaweza kuhifadhi Quran within a month, within 6 months. Kuna programs sasa kama utazifuatilia, anaweza kuhifadhi nusu msahafu within 6 months. Mwaka mmoja ukimsimamia kashahifadhi Quran yote. It is happening, it is possible. Inawezekana na ipo na imejaribu.
Wow.
Na mimi
Kwa hiyo encourage, tuwe tuna encourage watoto wetu katika malezi ambao tunaishi nao.
sana ndio.
Labda iwapo hapo tuje kwenye swala la malezi ya watoto katika ku-encourage, kwa sababu umezungumza kitu kizuri kizuri ambao especially kuwapa moyo watoto, ku-encourage. Alafu tutarudi tena katika mazungumzo ambayo tumezungumza ku-encourage watoto pamoja na kuwapa moyo pamoja na wazee ambao umesema kwamba wajikite sana katika masuala ya kwa encourage watoto. Ni kitu gani labda tofauti wewe umeona kati ya maisha ya hapo Uingereza na maisha ya kwetu nyumbani ya malezi ya jinsi ya kulea watoto, kwa sababu wewe ni baba ambaye una watoto watatu sasa hivi na nyumbani kule na nini tofauti maana malezi na hiyo, sorry, na hiyo kusomesha Qur'ani pamoja na chuo ambazo ukiangalia walimu wa huku na huku sasa hivi nyinyi mna big improvement ambao sasa hivi kuna technology kama unavyosema, tunasomesha sasa hivi, kuna Zoom, kuna Skype, kuna WhatsApp, kuna yani a lot of things going on.
Naam. Tofauti kubwa.
Ni tofauti, twende hapo, ni tofauti.
Tofauti kubwa Bana Abu ni kwamba vichwa vya watoto wetu sasa hivi tunavijaza vitu ambavyo unnecessary, vitu ambavyo si vya msingi. Sijui unifahamu. Mimi nilivyokuwa mdogo, sisi tulivyokuwa wadogo, vichwa vyetu vilikuwa vinajazwa vitu vya msingi zaidi kwanza. Sasa hapa utakuta kwamba watu wako busy, hatuna time na watoto wetu. Halafu watoto sasa tuna assume, tunafikiri kwamba watajisupervise wenyewe. Kwa hivyo wao watasoma skuli, mtu atasoma kitabu, atasoma half an hour, one hour, basi. Muda mwingi mtoto anatumia katika media, aidha kutazama programs ambazo hazimnufaishi chochote kiakili. Muda mwingi yeye mtoto atakuwa anamfuata celebrity fulani au mwigizaji fulani ambayo kimaadili, kimasomo, kinyanja zote, maanake atakuwa hafaidiki. Kwa hivyo akili ya mtoto mdogo, nakumbuka kwamba brain ya mtoto mdogo pale ndo inakuwa ina absorb, pale ndo ina meza, inafyonza vitu, inakuwa kali sana. Wakati unapoijaza ni kama simu yako hii ya mkononi, unapoijaza makorokoro mingi simu hii, mwisho inafanya nini? Eh?
Inajaa
Inakuwa slow, inakuwa block ile unaona bana,
inakaa slow block na inabidi utafute vitu dump kwanza, na ni ngumu sana.
uanze kufuta mafaili,
Atasema huyu bwana, hii ni video yangu mmemrekodi nani? Kwa hiyo siwezi, kwa hiyo inakuwa ngumu mpaka kudelete.
unaona. Lakini sasa mtoto akili yake inatakiwa ijazwe vitu kwanza. Mtume sallallahu alaihi wasallam
Allahumma salli ala
anasema allimu auladakum alquran. Jambo la msingi kwanza, ukitaka watoto wenu wawe bright, wafundisheni watoto wenu Quran. Kwa nini? Fa innahu, hii Qurani, awwalu ma yanbaghi an yutaallama min ilmi llahi hu.
Mashallah.
Hii Qurani ni jambo la mwanzo ambalo miongoni mwa ilmu Allah, maana ilmu za Mungu ziko nyingi, watu wanataka wajue wakifa vipi watagawana mirathi, watapoana vipi wanatakiwa waishi katika ndoa, wanaposali wasali vipi. Lakini Mungu, Mtume anasema ilmu moja ya msingi miongoni mwa ilmu, watu wajifunze na wafunze watoto wao Qurani.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala.
Kwa hivyo Qurani ikiwa tuta supervise watoto wetu, kucheza game it's fine, kutizama film it's fine kama utaweza kucontrol, lakini muda mwingi watoto wetu lazima tuhakikishe kwamba wana invest katika Qurani na masuala ambayo wataekeza katika maadili yao.
Wow.
Remember, kumbuka Bwana Abu kwamba hawa watu hawatarudi kwenda kuishi Darajani wala Mombasa wala Kampala wala Zanzibar.
No, I don't think so.
No. Hichi ni kizazi ambacho kwa baraka za Mwenyezi Mungu kajalia sisi tukizae hapa. Hawa watu hawana reference ya kwamba walisikia adhana msikiti Mabuluu wala msikiti Magufuli wala msikiti wa Mpendani.
Wow, wamesikika katika iPad.
Hapa hawasikii adhana hapa, lakini wajengee mazingira kwamba ikifika time ya sala wenyewe ndio kasali.
Hamna. Ndio.
Unafahamu bana? Kwa hivyo dini iwe ndio elimu ya msingi kwanza. Qur'ani inatakiwa ndio iwe mule nyumbani kwako, yani hizi nyumba zetu hizi, mtu akiwa free time, amechoka, anataka kurelax, atie Qur'ani tu basi. Qur'ani iwe katika mazingira yao.
Mashallah.
Hivi nafikiri tunaweza tukawajenga watoto wakawa wainjinia wazuri, lakini hawatakuja kusahau dini yao, walimu wazuri, madokta wazuri, na Mwenyezi Mungu awasaidie vile vile na akilinda kizazi chetu ambacho Mwenyezi Mungu ametubariki katika nchi.
Amin.